Asante Bwana Spika.
Senator Mundigi.
Okay, asanti Bwana Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mjadala wa kutimua gavana wa Isiolo. Mimi Bwana Spika nasema si vizuri sana kwa sababu kuna mipangilio ambaye pale mwanzo MCA wangepanga ndio waweze kukaa na kikao kama ile ya assembly ya county. Bwana Spika, haionyeshi vizuri vile walikaa kwa sababu nakumbuka katika sheria mpaka wangekuwa na pahali wanakaa, kwa sababu miaka mingi hata wakati wa MCAs na pia councillors, wakati walikuwa wanataka kutimua yoyote walikuwa naenda wanajificha pahali, lakini katika pahali yote wakienda hakuna mahali ilikuwa na inazungumziwa. Lakini siku ya mwisho ya kikao, mpaka hata kama ni vita ya misare ama ya bunduki, mpaka wangeingia kwa ile kikao ndio ionekane wanafanya kazi gani. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi naunga mkono gavana aweze kurudishwa kwa sababu kuna mambo ingifuatiliwa. Nataka niambie Senator Andrew rafiki yangu, sio kumaanisha hatujui, hatujafuata njia ile inafaa, lakini katika Biblia na katika Korani kuna kitu inasema, kuna mtu mmoja katika Biblia ya Korani alijenga nyumba, lakini mmoja akajenga kwa mawe na mwingine akajenga kwa mchanga, lakini wakati mvua ilikuja ile ya mchanga iliteremka. Kwa hivyo wacha hii nyumba ya Isiolo ya MCA iteremke, na itakuwa ni funzo kwa kaunti yote 47, ndio wawe na mwanzo wa kufuatilia sheria vile tutakuwa tunatimua mangavana. Habari hiyo ingine ni kujibu majority mkubwa wangu Serioti. Mambo ile amesema kuna tofauti ya Kericho na Isiolo. Nataka nimuelezee aina tofauti kwa sababu ile haikuwa na MCA moja ikawa imetemwa mbali, na hii naye kutoka pale kwa mwanzo hakuna pahali inaonyesha vile wangekuwa wanataka kutimua ile governor. Nataka nijibu senator ambaye ni Joyce ambaye amesema sisi hapa tunatupa wakati. Nataka niambie Senate saa hii haitupi wakati kwa sababu katika Senate tuko senator 67. Tunataka kuonyesha nchi ya Kenya wale watu wanatuangalia vile tuko na ukweli ya kuchambua mambo ya Senate, ndio ile watu wengine wakitimua governor wataweza kufuata njia ile inafaa. Nikimalizia mimi nasema wacha turudishe governor, na governor tafadhali, tumejua mambo mingi, lakini tunakuomba ukirudi pale, Biblia inasema watu wawili waweze kutembea bila kuelewana, na kuomba uende ukae chini na MCA muweze kuelewana, ndio ile county ya Isiolo iweze kuendelea vizuri. Na nyinyi MCA kama governor hata kuja mkae kikao kimoja ya kupandisha ile county ya Isiolo, tunamuomba mrudishe na utamtimua kama mmefuata njia ile inafaa. Asante.
Senator Sigei, Senator Sigei.
Thank you, Mr. Speaker. Allow me to read an excerpt from a decision of the court on impeachments. This is what the court said. Impeachments are vested in the county assemblies and the Senate to check the executive powers, ensure good governance. It is a means of trying them, that is the governors, for offenses they may perpetrate while in office.